Mamlaka yetu inatoa huduma katika miji ya Masasi na Nachingwea, na kwa sasa tumeongezewa huduma sehemu ya huduma nyingine katika mji wa Mangaka wilayani Nanyumbu. Pia tumeongezewa kusimamia mamlaka ya maji katika mji wa Ruangwa. Kwa sasa tuna miradi miwili ya utekelezaji. Wa kwanza ni wa kuchimba visima viwili virefu katika mji wa Mangaka ambapo thamani yake ni shilingi milioni 300. Mpaka sasa tumepata shilingi milioni 150 na tayari kisima kimoja kimeshakamilika. Na kwa mradi huu wananchi watakaonufaika ni wananchi 4,500.
Rasilimali za maji pamoja na vyanzo vyake
Hapa tulipo ni Mangaka, ni eneo ambalo tumetekeleza mradi mmojawapo ambao umegharimu shilingi milioni 128. Ni mradi ambao umeboresha kwa ajili ya kuongeza sehemu ambazo huduma kwa hakuna, kwa maana ya eneo la Mchangani iliyopo katika kata ya Mangaka, eneo ambalo tumeweka baadhi vituo vitano ili angalau wananchi waweze kupata maji kwa kiasi ambacho tumechimba visima. Katika mradi huu umeunganisha vitu vikuu vinne. Moja ni uchimbaji wa kisima, pili ni ujenzi wa kibanda, tatu ni ulazaji wa mabomba pamoja na matenki ambayo yamepeleka maji katika vituo hivyo vinne.
Rasilimali za maji pamoja na vyanzo vyake visimamiwe kikamilifu, uchumi ukue. Matengenezo ya miradi pia
Kabla ya ujenzi huu, hali ya upatikanaji wa maji kwenye mji huu wa Mangaka, sasa kijiji hiki cha Lidede, hali sio shwari. Wananchi wanapata maji kwenye visima, maji ya kuokota na kwenye mito ambayo hutiririsha wakati wa kifuko, wakati wa kiangazi mito ukauka, lakini tunakutana na changamoto sana ya maji. Lakini pia nishukuru ujenzi wa hili tenki ambao unafanyika hapa kwenye maeneo ya sekondari ya Mangaka High School. Hapa kuna wanafunzi wa form 5 na form 6 wanaishi hapa, wanahitaji maji sana kwa ajili ya kupika, kufua, kuoga na pamoja na vyooni. Lakini kwenye huu mradi naamini tunaenda kupunguza changamoto ya watoto wanaoishi hapa. Lakini hata pia nimshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutupatia mradi ambao unaenda kutekelezwa hivi karibuni, maji kutoa Ruvuma kuja mji huu wa Mangaka, unaenda kutuondolea hadha ya upatikanaji wa maji. Maana hali ya kiangazi na kuaga sio shwari kabisa. Ndoo moja la lita 20 linauzwa mpaka shilingi 2000. Hiyo ni hali sio mzuri sana.
usafi wa mazingira ni bora kwa ulinzi wa afya. Tukichafua mazingira,
Nimshukuru mkuu wa wilaya Nanyumbu Mariam Hatibu Chaulembo kwa kauli yake, kauli mbiu alianzisha kauli mbiu ya kwamba ondoa nyasi weka bati, nyumba moja kisima kimoja, ni mpango mzima. Lakini wananchi waliitikia, walichimba visima, wakavuna maji ya mvua ambayo yanatusaidia kwa namna hii. Lakini baada ya kujenga hili tenki, naamini wananchi wa kijiji hiki cha Lidede ambapo tenki limejengwa na kijiji cha vya jirani Ngalinje na Kilimanihewa vinaenda kunufaika na mradi huu.
rasilimali za maji pamoja na vyanzo vyake visimamiwe kikamilifu, uchumi ukue. Matengenezo ya miradi pia kuchangia gharama
Hali ya maji siku za nyuma ilikuwa sio mzuri, ilifikia hatua wamama wanakesha visimani usiku, lakini kukatokea na elimu ya watu kuwahimiza wachimbe visima vya kuvuna maji ya mvua. Watu wamechimba visima vya kuvuna maji ya mvua binafsi yao. Lakini pia kuna miradi mingine ambayo imekuja ya TASAF ya kuchimba visima vya walengwa wa TASAF, hivyo navyo inasaidia kuvuna maji ya mvua. Lakini pia niseme tunashukuru sana uwepo wa mradi huu wa haya maji ya MONAWASA. Kiukweli utakapokamilika huu mradi itazidi kusaidia sana hali ya maji hapa kijijini kwetu. Ila niombe tu mradi uende kama unavyokwenda ili kuona kwamba tatizo la maji linapungua kwenye kijiji chetu, hususani kata mzima ya Kilimani Hewa. Kwa hiyo niseme nashukuru sana endapo kama huu mradi utakamilika kwa wakati.
Rasilimali za maji pamoja na vyanzo vyake visimamiwe kikamilifu, uchumi ukue. Matengenezo ya miradi pia kuchangia gharama za utoaji wa huduma
Kabla ya mradi huu wa maji tulikuwa na changamoto kubwa sana ya maji, na hadi sasa hivi bado tunapitia changamoto hiyo kwa sababu bado hujakamilika. Changamoto kubwa ambayo tunaipata, watoto wanakuwa wanatumia muda mwingi sana kutafuta maji au kuyasubiria maji kwenye bomba ambalo tunalo, kwa sababu hatuna chanzo cha uhakika wa maji. Ni kwa muda mrefu sana, lakini hata kwenye utawala imekuwa ni changamoto kwa sababu tunatumia fedha nyingi kununua maji kutumia boza, sababu tunatumia chanzo cha maji yanayotoka Sengenya pale kijiji jirani, lakini na chanzo hicho sio cha uhakika. Kuna miezi kama mwezi wa 5 na kuendelea mpaka mwezi wa 12, hicho chanzo kinakauka na kuwa hatuna maji. Kwa hiyo inafikia hatua kwamba tunaanza kununua maji kwa kutumia boza la lita shilingi lita 1000, ambapo boza moja ni shilingi 20,000, na kwa wastani kwa wiki moja tunatumia boza 15. Kwa hiyo ni wastani kama 600,000 na kitu. Kwa hiyo hiyo imekuwa ni changamoto kubwa sana ya maji. Kwa hiyo kwa ujio wa mradi huu wa tenki kubwa la maji, ni matumaini yetu kwamba litakuwa ni mkombozi kwa sisi kama shule, lakini kwa wanafunzi wetu hasa hawa wa bweni ambao wanahitaji maji kwa kiasi kikubwa kwenye mabweni yao kwa ajili ya kufulia, lakini kuoga, lakini vile vile jikoni kwa ajili ya kupikia vyakula ambao wanakula. Tunaamini kwamba baada ya kukamilika mradi huu inaweza kuleta utulivu hasa kwa wanafunzi ili kuweza kutumia muda mrefu kujisomea na kuinua ufaulu. Lakini hata kwa uongozi, ile fedha ambayo wanatumia kununua maji basi itatufanya mambo mengine ya kuwasaidia wanafunzi zaidi kitaaluma, kama kununua vitabu, lakini kununua kemikali kwa ajili ya maabara na kufanya mambo mengine ya kitaaluma zaidi kuliko haya ya kununua maji mara kwa mara. Kubwa zaidi tumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa kuleta huu mradi wa maji, kwa maana kwamba yeye ana dhana ya kumtua mama ndoo kichwani, lakini kwa shuleni sasa amekuja kuinua ufaulu. Amekuja kuinua ufaulu kwa maana kwamba watoto kuliko kuhangaika kutafuta maji, basi maji yatakwepo muda wote. Kwa hiyo anainua ufaulu wa wanafunzi wetu.
pamoja na vyanzo vyake visimamiwe kikamilifu, uchumi
Nimekuwepo hapa nikisoma tangia mwaka 2021 mpaka sasa hivi 2023 tunaenda kumaliza. Kipindi wakati nasoma hapa au kipindi ambacho niko hapa kulikuwa kuna uhaba kidogo wa maji. Yaani nisiseme kidogo, lakini ni hali ambayo ipo hapa, kuna changamoto kubwa ya maji. Kwa mfano kipindi cha kiangazi kunakuwa yani shida ya maji yani hipo. Lakini kipindi cha masika tunashukuru Mungu maji yanakuwepo. Lakini changamoto hiyo hapo imesababisha kwamba watu tunakuwa tunatumia muda mwingi sana kwenye kunini kutafuta maji. Kwa mfano kama sisi hapa shuleni, mkuu wetu wa shule huwa anatuletea boza. Kwa hiyo kwa mfano maji yakija hapo aliyesababisha hata nini watu kugombana kwa ajili ya maji. Lakini pia tunashukuru serikali kupitia shirika la MONAWASA limeweza kutuanzishia mradi ambao tunategemea baada ya muda mfupi maji yatapatikana na hizo shida zitapungua.
Rasilimali za maji pamoja na vyanzo vyake visimamiwe kikamilifu, uchumi
Changamoto ya maji imekuwa imetuathiri sisi wanafunzi katika shule hii ya Mangaka, imekuwa ikituathiri katika masomo mbalimbali, lakini tumeona kwamba serikali imetuletea mradi wa maji pale. Kwa hiyo muda ambao tulikuwa tunautumia katika kutafuta maji, hivi sasa tutakuwa tunautumia katika kujisomea. Hivyo basi tutaboresha ufaulu wetu na shule yetu tutakuwa tutapata performance mzuri katika issue ya academic, yani tutakuwa tunafaulu vizuri.
Maji ni muhimu kwa viumbe vyote.
Kwa toka nimekuja hapa shuleni kuna changamoto ambayo inatukumba sana sana, changamoto ya maji. Kwamba tunaona toka tumefika hapa shuleni kwetu maji yana changamoto kubwa, kwamba upatikanaji wa maji ni mgumu katika mazingira yetu ya shule. Japokuwa mwalimu wetu mkuu anajitahidi kutuletea maji kutoka sehemu mbalimbali, lakini bado maji hayo yameleta changamoto katika mazingira yetu ya usomaji. Lakini pia ningependa kushukuru serikali kwa sababu imejitahidi katika kufanya changamoto hiyo ya maji kuisha katika mazingira ya shule tunayoishi, kwamba kuna taasisi ambayo imeanzisha kuleta maji katika mazingira yetu ya shule ambayo inasaidia sisi kutokuwa na mgogoro katika mazingira yetu ya shule ili kupata maji muda mwafaka. Pia nashukuru serikali kwa sababu kuna tenki ambayo inajengwa jirani na mazingira yetu ya shule ambayo litaturahisishia upatikanaji wa maji katika mazingira yetu ya shule.
Maji ni muhimu kwa viumbe vyote. Bila maji ni hakika uhai hakuna. Pia haya maji ni muhimu.
Katika shule ya Mangaka High School tuna changamoto ya kwanza kwamba tunakosa ule muda ambao sisi wenyewe tukiwa darasani tunajisomea, na ule muda tunatoka tunaenda kutafuta maji. Mfano kwa katika hapa hapa shuleni. Kingine kwamba katika shule kuna changamoto ya maji ingine ambayo sio wenyewe kwamba tukiamka mfano kama asubuhi, hasa sisi watu ambao tunakaa hapa, mfano kama sister zetu wale kule. Changamoto nyingine ambayo anayopatia kwamba kuna siku mfano kama siku moja wanakosa kwamba hiyo asubuhi kuamka, kwamba kuamka asubuhi mapema kwenda darasani kwenda kujisomea, na hiyo asubuhi wanaangalia kwamba kukaa nje, mwingine kama mtu anakwenda doo moja ndani mule umeweka, mnachukua maji mnajisugua sugua apata kwenda darasani. Kwa hiyo tuna changamoto hiyo. Ila kingine tunashukuru serikali kwa kuweza kutujengea tanki karibu na shule hapa hapa shuleni. Tanki hili tutashukuru sana kama likikamilika, kwa sababu ule muda ambao tulifidia kutafuta maji, hasa sasa sisi boys ambao tunakaa hapa shuleni, tutakuwa ni muda kwamba tunanawa tunaenda shuleni tunasomea safi. Kwa hiyo hata kama masomo yetu tutapata kuelewa vizuri na tutafaulu katika mtihani yetu.
Maji ni muhimu kwa viumbe vyote. Bila maji ni hakika uhai hakuna.
Wito kwa wananchi, ninachowaomba wananchi wenzangu ni kuomba kwamba huu mradi utakapokamilika tuendelee kuutunza huu mradi
Kuendelea kutunza miundombinu, tusihujumu miundombinu na kuyatumia maji kwa mustakabali wa wananchi.
ili izidi kutusaidia
Kuna sehemu zingine wanaiba matenki, wanatoboa matenki, wanatoboa mabomba. Tuache,
siku ya leo na siku za baadaye.
tutunze miundombinu, kila mmoja awe mlinzi, tusiliachie tu jukumu hili kwa serikali peke yake au askari peke yake. Sisi wote ni tuna wajibu wa kutunza miundombinu ya maji.
Lakini kushirikiana pale ambapo kunakuwa na mivujo mbalimbali ili kutunza maji yetu, kila mmoja amfikie kwa kiwango.
Rasilimali za maji pamoja
Kwa hiyo niwashukuru sana watu wa MWANAWASA kutuletea mradi huu. Tunaamini kwamba utakuwa ni mchango mkubwa kwa wanafunzi wetu, lakini kuinua taaluma katika shule yetu.